Swali la leo.
Naam Shekhe, kuna swali hapa leo kwa dakika chache sana. Anasema kwa nini Mashia wanamlilia sana Imam Hussein? Yeye ni Juma toka.
Kwa nini Mashia wanamlilia Huseini?
Naam.
Mashia hawamlilii Huseini. Mashia wanalilia kadhia. Mashia wanalilia jambo la Uislamu. Mashia wanalilia Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kivipi? Mtume kabla ya kuondoka duniani alitengeneza system ya kwamba wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mtume kabla ya kuondoka aliweka system Uislamu uende vipi, akachagua viongozi. Uislamu utakwenda hivi, huu Uislamu wangu nikishaondoka kwenye kiti changu atakuja fulani, huyu ndio atabainisha Uislamu wa Mtume, na huyu akishaondoka atakuja huyu, huyu akishaondoka atakuja huyu, idadi yao 12. Na Mtume akasema wazi wazi kwenye vitabu vya Waislamu Bukhari na Muslim, al-a'immatu min ba'di 12, maimamu, viongozi, mawasii watakaorithi kiti cha Mtume baada yangu ni 12, wote wanatokana na Quraish. Kwa hivyo haya yalibadilishwa. Hayakubadilishwa tu, hao walioteuliwa ni Mtume wakenda kuuawa mauaji ya kimbari katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo Mashia hawalilia Husseini, wanalilia kadhia kubwa iliyosambaratishwa, iliyovunjwa, iliyoharibiwa. Na mwisho, ndugu mtangazaji, aondoke muulizaji na jambo hili muhimu kwamba kipi kinafanya leo Waislamu hawana kiongozi mmoja, wakati Mtume alikuwa ndiyo kiongozi wa Waislamu wote?
Naam.
Kwa nini leo Waislamu hawana kiongozi mmoja? Hayo ndiyo yanayoliliwa na Mashia, kwamba Mtume katika taratibu zake ilikuwa hii dunia leo awepo baba wa Waislamu, kama walivyokuwa Wakristo wana baba yao Wakatoliki, yuko baba anasema. Waislamu hawana baba. Waislamu Mashia wanalilia hicho.